Janga la COVID-19 likiendelea kusambaa kote nchini, Wakenya wengi wamepuuza masharti yaliyowekwa na idara ya afya yaliyo na malengo ya kupunguza maambukizi ya korona, na sasa wamerejea katika hali zao za kawaida. Wakenya pia wameonekana kuogopa kuendea chanjo ya kuzuia msambao wa virusi vya korona aina ya AstraZeneca kufuatia uvumi kuwa ina madhara ya kiafya na hata kusababisha vifo.
Hapo tunaambiwa tu watu 25 kutoka Kakamega wamepimwa, au watu 60 wamepimwa, 25 wamepatikana nayo, 35 hawana. Lakini ile style wametumia pengine sijui.
Kwa community ni kama kila mtu hayuko tayari kupokea chanjo, maana kuna mambo mengi ambayo yameandamana nayo ambayo sio ya kweli.
Sasa kwa upande wangu mimi, upande na chanjo, mimi sikubaliani nayo kwa sababu hiyo chanjo mimi kwanza mimi sielewi ni dawa gani tunatungwa nayo. Inaweza kuwa at least ni hiyo corona tunaongezewa, hatuwezi jua.
Mimi kwa maoni yangu siwezi nikakubali chanjo, sababu kwamba ng'ambo bado tunasikia watu wanakufa, na hata wale wenye wametoa ile chanjo bado hatuna uhakika nao, kwa sababu hatujui ilianzaje na wana uhakika gani na hiyo chanjo.
Uvumi huu, kulingana na shirika la afya ulimwenguni, ulianza kusambaa katika nchi za Uropa mapema ya mwezi wa tatu mwaka huu, ambao walizuzia kutumia chanjo ya AstraZeneca wakidai kuwa ina madhara ya kiafya.
Haina uchungu sana, ni ile kidogo tu wakati ngozi inachimbuliwa na shindano kidogo. Sasa hivi sisikii uchungu yoyote baada ya hiyo. Hii chanjo ni muhimu sana kwa wafanyikazi wa hospitali kwa sababu sisi tuko na kwa mstari wa mbele. Wagonjwa wanakuja wanakutana nasi, kwa hivyo tunatakiwa tuwe na kinga ya kutosha ndio kujizuia kupata zile magonjwa na kueneza kwa familia zetu na watu wengine.
Wengi wa Wakenya ambao tuliwahoji wameonekana kuamini uvumi huu na kukataa kuendea chanjo hii katika kaunti ya Kakamega.
Mostly inachukua matajiri sana juu hao ndio wanapenda kutumia mambo kama mafuta hivi, hawapendi kutumia mamboga kama zenye tunatumia huko magreens. Na mi kama Johnston naamini kweli inachukua hao matajiri sana, watu wenye wako na pesa, lakini sisi wenye hatuna pesa juu nikiangalia kivyangu watu wenye wamekufa sana kulingana na namba yenye inatoka kwa watu wenye wamekufa Kenya ni mostly matajiri, lakini sio maskini sana.
Hii maneno ya corona mi nasikia tu kama maneno haiko juu hii corona sijaishuhudia, sijaiona mtu, nasikia tu watu wanakufa, lakini sijaishuhudia matanga ya mtu amekufa.
Corona mimi siamini kama iko, sababu kama ingekuwa shamba ambalo gavana alinunua ya kuzika watu wa corona Kakamega, tungekuwa tumezika kwa mtu mmoja.
Huku wengine wakiweka mbele masuala ya dini na imani.
Huyu Mungu ambaye baba zetu hawakumjua ni nani? Mungu wa ngome and technology. Leo hii makanisa zinaingia wapi? Kwa technology. Mungu wa ngome ambaye hakuumba mbingu na nchi, ndio hiyo kompyuta wanaingia ndani.
Ilisema hivi, kuna chapa ya yule mnyama yenye itakuja kudunga watu, wapeleke watu kuzimu. Ukisoma Ufunuo wa Yohana 13 inaelezea kuna chapa ya corona itakuja kudungwa watu, na walisema kwa Biblia wanasema wataanza na wanafunzi kwanza, wadungwe ile chapa, hiyo chapa ya ule mnyama, alafu wawapeleke, yani wakishamaliza kuwadunga wawapeleke waanze kudunga hawa wa nyumbani hawa.
Kama serikali na you are very careful about the lives of Kenyans. Hawa watoto wenye wamekuwa kwa zile maeneo zilikuwa zimefungwa, mumewapima wote, ndio wakikuja huku wakikutana wale watoto wengine watakuwa wako sawa.
Ni hali ambayo gavana wa kaunti ya Kakamega Wycliffe Oparanya anasema imepelekea idadi ya chini ya watu kwenye gatuzi hili kujitokeza kupata chanjo hiyo.
And as I talk now, only about 30,000 people out of the 1, 2 million people that we have in Kakamega County has been vaccinated. If you look at the number of 30 and 2 million people, that's very low.
Very low, just about 10% that have been vaccinated. I will urge wananchi, because this is to protect yourself, this is also to protect your neighbor, to protect the community. They should come out in large numbers and make sure they're vaccinated.
Hata hivyo, daktari msimamizi wa kituo cha Digital Health Care Moses Makoha ameweka bayana swala hili na kupuuzilia mbali dhana potofu juu ya korona.
Mtu mwenye anakuambia tukichanjwa utapata corona ni mtu ambaye anapeana information ambayo sio ya ukweli, na ningependa kuambia kwamba watu wamekuwa wanatangaza kila kuchao ya kwamba nchi za magharibi kuna zile zenye zimechanjwa na bado kuna watu wamepata corona ama maambukizi ya corona imeenda juu kwa hizo nchi. Ningependa kusema hivi, wale watu wenye wamepata corona si wale wenye walikuwa wamechanjwa. Watu wenye walikuwa wamechanjwa wengi hawajapata corona. Sasa hii ni kitu ambayo watu wanapewa information ambayo ni ya uongo. Ukipata chanjo, hilo ni kinga kamili.
Wakenya wengi wameripotiwa kuaga dunia, vifo ambavyo vimesababishwa na virusi vya korona, huku zaidi ya Wakenya milioni 1.7 wakipoteza kazi zao baada ya mashirika kadhaa kupunguza wafanyakazi wake kufuatia hali ngumu ya uchumi.
Ningependa kusema kuhusiana na chanjo ambayo imekuwa inapeanwa haswa katika nchi za Kiafrika. Hii chanjo imetestiwa na hii chanjo iko salama. Watu wenye wanaambiwa ya kwamba oh, sijui ukichanjwa, sijui kama we ni mwanaume nguvu za kiume zitapotea, hao watu wanatudanganya. Kwa sababu mimi kama kibinafsi sasa kama Moses nimeshapata chanjo.
Makala haya yameweza kufanikishwa na shirika la Africa Resilient Network. Kutoka mjini Kakamega nikiripotia habari za TV Magharibi, naitwa Daniel Nabwayo Ndunde.